Twido kwanza, G Level,
Mm. Okay.
Karun,
Oh.
Abu Nyamwezi, my uncle,
Mm.
Ismail Jambuga ambaye ndo alinilipia 20,000.
Mm.
Hao ni watu wa kwanza kwanza wale ambao wao walinani, lakini pia na rafiki yangu anaitwa Omari Mangamjusi, yes, bila kumsahau pia na alipigana kwa ajili kunitoa nyumbani kunipeleka kwa BJB kupatikana kundi, wakalipa pesa ya kwenda studio.
Sawa sawa. Mm. Nyekundu.
Sasa mimi tangia nianze sikuwahi kulipa pesa studio.
Okay.
Mimi nilikuwa nina wimbo tu, mimi niliandika tu ule wimbo, kila wenzangu alilipa.
Mm. Umeshawahi kuishi kwenye makundi ya muziki?
Kama vipi?
Kuwa na crew.
Mimi nilianza na crew Soul Shakers.
Ilikuwa inaitwaje kwenu? So,
Baada ya kuvunjika sasa ndio
mlikuwa wangapi mle ndani bro?
moja mbili tatu, tuko wanne.
Nakumbuka washaji.
Si mimi hapa Lady Anitha,
Mm. Okay, Dadimisha mlikuwa naye?
na ndio maana ndio nikampa jina la Lady Anitha. BJB na Omi.
Okay. Omi
Omi ndio yule Mangamjusi. Na yeye alikuwa anapenda tu muziki sana.
ile harakati
Anasema anataka kuimba, tumempa pata kuimba lakini ameshindwa kuimba kwenye studio.
lakini alikuwa anawajibika kinoma kwenye crew. Pengine mwiti hata ninyi.
Kawajibika sana yeye ndio kazi, yeye ndio kanifanya mimi mpaka nimerekodi wimbo wote kwa sababu yeye ndio amenisukuma twende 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 twende. Alitoka naye BJB yeye ndio akachangisha hela tukaenda kurekodi.
Sawa sawa. Mmesha kurekodi ngoma ya crew, si ndio? Ilikuwa inaitwaje hiyo nyimbo?
Julieta.
Nyimbo yote ilikuwa ni ya crew. Okay.
Baada ya kundi kuvunjika, hata Omi angekimbia kwenda ku nani, hata Lady Anitha angekimbilia siku wimbo anapigwa kwenda kubadilisha jina, wimbo ungekuwa kwake.
Mm. Mm.
Sasa kundi sio kwa kundi.
Ah, wewe msanii ndio tuambie.
Japo mimi nimeandika, no, mimi nilikuwa nimeandika wimbo, lakini sasa niliwahi mimi kukimbia kwenda mpaka Clouds kuambia kwamba huu wimbo ni wa kwangu,
Eh. Mm.
nimeandika mimi ndio writer wa huu wimbo.
Wimbo.
Japo BJB ameandika, aliandika Kiingereza vyake kaingiza kwenye ule wimbo, lakini wimbo wote niliandika mimi.
Okay. Kwa hiyo tuambie kuhusu Lea na ile story yetu.
Ile story hasa naijua Sebastian Ndege ndo anaifahamu zaidi hiyo story ya Lea, kwa sababu yeye ndo alinipa story mimi nimeiandika nikaimba.
Mm.
Yes.
Salome vipi pia?
Salome story tofauti. Salome ni story jina la mtu mwingine, lakini story ya mtu mwingine.
Story ilikuwaje bro?
Story ya dada yangu Tamara marehemu alikunywa sumu kwa ajili ya mwanaume kafa, lakini jina ni la dada mmoja ambaye wakati naanza pombe yeye ndo alikuwa ananihudumia pale Vatican City.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa navaa kofia ya Vatican pale Sinza. Najificha, nakaa mbali ya mtu anioni, na angalia Marehemu Banza na Toti, analetea bia na kunywa, nakaa naye yule dada pale.
Tusionekane. Okay. Mm.
Nikamuuliza siku moja, unaitwa nani? Akaniambia naitwa Salome. Kama basi nitaimba wimbo naitwa Salome kwa ajili yako.
Mm.
Nikachukua jina nikaimba.
Kipi kilivutia kwake mpaka ukaamua kubatiza wewe wimbo jina lake?
Ni binadamu wake tu, nikiwa nakwenda pale ananihudumia, hawaambii watu kama hii nani.
Mm.
No.
Na okay. Ukamzawadia wimbo.
Yeah.
Sasa bro, tukumbushe kwenye Salome bro. Katika verse zote ni ipi ambayo ulikuwa unaipenda zaidi?
Mimi nafikiri verse zote nimeandika vizuri tu. Zote hazina, kwa sababu ni story nimehadithia. Kwa hiyo kwenye hadithi una vyote ni vitamu, kwa sababu kama wimbo uliweza kuhit bana na ukafikia walengwa vizuri.
Mistari 12 ya mwanzo inasemaje kwenye ile Salome?
Unanipa kazi kubwa sana ise.
Okay, ambapo nakumbuka wewe
Nakumbuka wimbo wote, lakini sasa unanipa na ile niliyokuwa nayo ni kazi kubwa hiyo. Unajua uimbaji kila kitu kinajiacha, kinafunguka.
Mm.
Unamsema mtu aimbe anafunguka kila kitu, ni mazoezi hayo.
Okay.
Siku ya kwanza nilikutana na wewe, akili iliruka na kupata kiwewe, sikuamini kama ningekutana na wewe, hilo la kwanza naomba unielewe, nikakutongoza ukanikubalia, ulijipa moyo tena mia kwa mia, umekushapata bwana atayekuoa, kumbe nilikuona kama dema kuzugia, Salome juu ya kaburi lako nalia, kilio na kisikia. Yeah.
Okay, ilikuwa ni Salome. Turudi brother. Miaka katikati pia ukaja kubadilisha ule muziki namna ulivyokuwa. Ulikuwa unaimba na nini na watu wengi sana wakakufuata kimahadhi. Lakini baadaye ukaja na wewe ukachekecha pia kwenye kuimba kule kule, ukazidi kujiposition kutofautiana na wadogo zako ambao walikufuata. Labda tuseme ni akili kubwa sana inatumia kwenye kufanya muziki wako, ama tuseme ni kipaji ambacho tuko nacho, ama ni nini hasa ambacho kinakupa wewe ishara ya kusema kwamba sasa hivi natakiwa nibadilike hivi, nibadilike hivi?
Unajua watu wengi wanakuwa wagumu kuelewa, eh? Unapomtumainia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote lazima akupe akili mbili mbili. Mimi nafikiri ni Mungu tu. Sina ujanja wote. Sina ujanja mbele ya Mungu na sina ujanja kabisa, kwa sababu unapomwomba Mungu anakupa ulichomwomba, japo pengine asiweze kukupa kwa muda ule ambao wewe unautaka, akakupa kwa muda wake wewe ambao unautaka. Kwa hiyo mara nyingi nafanya hivyo kwa sababu ya maombi. Yes.
Okay. Ushafikiria labda pengine kuimba kaswida hivi kuturudisha huko?
Inshallah, inshallah nitafanya kwa sababu kaswida kwangu mimi ni ndio kitu ambacho nafikiri ni kati ya walimu wangu. Kaswida ni mwalimu pia kwangu.
Uko na familia ya watoto wangapi sasa hivi?
Ndio watoto wangu wale wale.
Ni nani na nani wewe? Majina yao?
Inatosha. Najua mimi kumzungumzia tena watoto inatosha. Na watoto wangu na bado naongeza watoto kwa sababu watoto ni faraja. Binadamu unapokuwa na watoto wengi ndio unaenda kustirika. Watoto wote wasingine wasikujali, lakini utapata hata watatu wanne watakujali, sio kwa kipesa, lakini kukustiri. Unaweza ukafa lakini wakakuweka vizuri, wakakuhifadhi vizuri, usidhalilike. Ndio watoto. Lakini pia watakusomea kila siku, watakuombea, na hata wanapoonekana hivi wana wengine watakufanyia maombi kupitia watoto wako.
Dada, kuna kitu gani ambacho pengine huwa unatamani sana watu wakifahamu kuhusu wewe, lakini unapokutana na media zinakuwa hazikuulizi kabisa kitu hicho?
Upishi, mimi ni mpishi.
Okay. By professional au ni
Nimefundishwa na profession. Yani na chef kabisa. Ndio kanifundisha upishi.
Ni kama gani hiyo?
Wakati tulifundishwa kama wanne hivi. 94, 94, kwanza 98. Lakini pia tena mama yangu amefanya kazi kubwa kunifundisha, na kuna bibi mama wangu mmoja pia anaitwa Fatma amenifundisha.
Okay.
Kwa hiyo yani nimepata ujuzi kutoka sehemu mbalimbali.
Okay. Tuongelee kuhusu tuzo za muziki. Una tuzo ngapi za ndani na
Okay. Kuhusu tuzo siwezi kuzungumzia kwa sababu sijawahi kupata tuzo hata moja zaidi ya tuzo ya Clouds ya LFM na pia na nini H Baba amenipa tuzo ya Hall of Fame pia.
Sawa sawa.
Basi ni hizo tu, sina tuzo nyingine zaidi ya hizo.
Sawa, wewe ukiwa ni mkongwe na tunaamini kabisa kwamba kuna vitu vingi unavifahamu kwenye muziki wetu na hata muziki wa nje, kwa sababu umeshirikiana na watu kutoka nje ya nchi, ndani ya nchi, na bado na mawasiliano nao mazuri sana. Hapo miaka katikati tuzo zilipotea kwa nchi yetu, lakini sasa hivi tena zimerudi. Wewe ukiwa ni mtu ambaye upo kwenye industry hiyo, nadhani nini na nini ambacho kiboreshwe
Sijawahi kupata tuzo hata siku moja nizungumzie vitu viboreshwe.
vinapoweka category zile?
Sina experience na hiyo tuzo ya Tanzania. Sina experience. Kwa nini niongelee kitu ambacho sijawahi kukipata? Labda nikiingiona nikiona moja nyumbani ningesema hapa kiboreshwe kitu fulani. Sina.
Lakini ushawahi kushirikishwa kwamba bana nawe upo kwenye kinyang'anyiro?
Mara nyingi kwenye category shakuwa nominee kwenye category kibao tu.
Kwenye okay. Kwenye hizo category ambazo mnakuwa mnawekwa kwenye kushindania, nadhani nini kiongezwe?
Ni zamani sasa, yaani sijui sasa hivi ni nini. Hiyo nakwambia miaka 20 nyuma.
Dully bado anatoa ngoma wewe. Na juzi tumetuletea ngoma mpya.
Sihitaji mimi ni mtu ambaye msanii wa kwanza kukataa kuwepo kuwa kwenye tuzo za Tanzania.
Okay. Kwa nini?
Hazina faida gani sasa na sijawahi kupata tuzo? Tuzo zilikufa, mimi bado nikabaki kuwa msanii.
Hapo.
Sasa kwangu zina faida gani sasa? Yaani hizi tuzo zilianza. Zilinikuta. Tuzo zilinikuta.
Okay.
Zikaniuma, sikupata tuzo. Zikaja zikafa, mimi bado Dully Sykes.
Kwa nini unadhani ungepewa tuzo brother?
Sidhani kwa nini. Kwa sababu kama ningekuwa msanii ambaye sistahili kupewa tuzo, sasa hivi usingekuwa ushanisahau na wala usingeniita kwenye kipindi chako kunifanyia mahojiano.
Kwa hivyo tuseme kwamba industry yetu kuna sehemu haiko sawa.
Nikwambie kitu, wewe kuniita hapa, mimi kukaa hapa na kufanya mahojiano na wewe, tayari tuzo.
Okay.
Umeona thamani yangu, ndio maana umeniita hapa. Umenipa thamani yangu. Kwa hiyo mimi ni tuzo, yani mimi tayari wewe umenipa tuzo tayari ya kukaa na mimi hapa na kuacha kazi zako, kuweka kamera hapa, kunihoji mimi hapa, ni tuzo hii tayari.
Okay.
Unafikiri sistahili kupata tuzo? Kwa nini mimi leo hii mwaka wa 25 katika tasnia bado imeniita nipate niweke content kwenye kipindi chako? Umeniona mimi content kwenye kipindi chako kwa ajili gani? Kwa sababu nastahili. Kwa hiyo kwa miaka yote sijawahi kustahili, yani sijawahi kupewa tuzo. Kwa hiyo inaonekana wenzangu waliona sistahili kupewa tuzo.
Okay.
Walikuja na tuzo zao, walinikuta kwenye tasnia, wakaondoka wakapotea, wamerudi tena sawa na tuzo. Sasa hivi zipo chini ya serikali nafikiri, zimerudi tena, lakini Dully Sykes bado nipo. Kwa hiyo sioni sana nani, mimi unajua tuzo nimeona ni kama chupa chai tu nichukue niweke pale nyumbani na kukwepa. Sasa ina pengine nikiwa na tuzo nikiuza italipa bei gani? Hakuna. Tuzo ni tuzo tu. Kumbukumbu tu ya kuweka kwamba wewe bwana ulipewa tuzo, wimbo wako ulifanya vizuri, nini. Nyimbo zangu ngapi zimefanya vizuri? Nyimbo zangu nyingi zimefanya vizuri.
Sawa.
Sawa. Ile tu inatosha. Japo sina kumbukumbu kwa nyimbo zangu ambazo zimefanya vizuri ambazo ni tuzo.
Okay.
Zile ni kumbukumbu tu kukumbuka kwamba hii tuzo nilipewa kwa ajili ya ngoma fulani, hii tuzo kwa ajili ya collab fulani, collab fulani, hii tuzo kwa ajili ya hivi.
Okay.
Lakini usinilazimishe kuongelea kitu ambacho sina experience nacho. Sasa mimi tuzo zao sijui nitazungumzia nini. Sina hata moja nitazungumza. Ni sasa hapa unaniambia nizungumzie engine ya gari fulani labda. Mimi sio fundi, sijawahi kupata hata kupewa hata ajira sehemu, ningepewa sijui.
Shushia maji kidogo.
I don't get it.
Brother, ni hisia sana. Tukiachana na swala, ndio tunamfahamu ni msanii, lakini kuna wakati Dully anaishi maisha nje ya sanaa hiyo ambayo anaifanya. So haimaanishi kwamba anauacha muziki, lakini anakutana na jamii nyingine ambayo haimchukulii kama mwanamuziki. Dully inamchukua kama ni baba, Dully kama mtoto, Dully kama kaka ama rafiki. Tunaishi na hiyo jamii nyingine huko nje. Na umuhimu wa kuzuia usanii kwa baadhi ya nyakati inakuwaje hasa?
Unajua mimi ninavyoishi kisanii na ninavyoishi nje ya usanii, naishi maisha hayo. Nikiwa nje ya usanii mimi mtu wa kawaida tu. Nikiwa kwa wasanii kama msanii naishi kawaida.
Okay. So kuvimba nini zile?
Na vimba vipi wakati mimi ustawi ulinifuata? Mimi nilikuwa star nikiwa na miaka 18 bro, sasa hivi ni miaka 42. Bado star. Kwa hiyo kwa nini nianze kumdharau mtu si nimemuona tu kwa mara ya kwanza nikamdharau nivimbe na vimba kwa ajili gani? Ustar nimepewa na Mwenyezi Mungu. Nikitaka kwa leo, kesho, kesho kutwa sitakuwa star tena.
Okay.
Mwenyezi Mungu akisema leo mimi sitaki uwe star, sio star tena. Kwa nini nianze tena kuanza kumvimbia mtu kuvimba? Mimi sio mshamba wa star. Sasa mimi star ilinifuata, na ndio maana mimi unaona hata na skendo sina, sitaki kufanya skendo yoyote wala sitaki kufanya chochote ili nionekane, kwa sababu tayari mimi nilizaliwa mimi niwe star. Mimi ni star wa kuzaliwa, si star wa kutafuta.
Okay.
Nilimwomba Mungu niwe star na nikawa star.
Ukapata unachotaka kwenye star, ukapata na pesa unapata,
And I live in a good life. Alhamdulillah, mimi naishi maisha mazuri.
na Kiingereza wakiongea ambacho wali kucheka.
Sasa uzuri mamangu alinipeleka shule ambazo Kiingereza vinazungumzwa ni kama lugha ya kawaida.
Inazungumza sana. Ah, safi sana.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Nikiishi maisha ya watoto wangu nyumbani kwangu, naishi kama baba, naishi kama kawaida, na nikiishi maisha ya nje ya familia yangu, naishi kawaida kama rafiki, naishi kama kaka, naishi kama mdogo, naishi kama watu wengine wanavyoishi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Ndio.
Mimi kazi yangu ni pale napoingia studio, audio ya kufanya na kuingia kwenye video nionekane, ndio kazi yangu, nitaiona pale, nitajudge.
Sawa.
Lakini sio kazi yangu niipeleke mpaka kwa wananchi. Huwezi jua kesho nani atakusaidia.
Sawa sawa.
Mimi na ustaa, kuna mastaa, wastaa ngapi wamedhalilika leo?
Ni wengi bro.
Waliwadharau watu lakini wamedhalilika. Wamedhalilika ni kwa sababu waliweza kuweka dharau kwanza baada ya kuona wamepewa ustaa na Mwenyezi Mungu.
Mm. Ah.
Mungu hapendi unyanyase viumbe vyake. Ukinyanyasa viumbe vyake anakudhalilisha. Viongozi wengi sana duniani, wakina Hitler, wakina nani, walinyanyasa vipenzi vya Mungu, wapenzi wa Mungu, vipenzi vya Mungu walinyanyaswa na viongozi wengi, lakini Mungu aliwadhalilisha pia.
Mm.
Wakina Savimbi walidhalilika. Wapo, nimesikia story, siwezi kusema kwamba ni kweli wamefanya kwa sababu si kweli, ila kihistoria tunasema watu wengi ambao walinyanyasa, japo wengine walionewa.
Mm. Mm.
Wapo viongozi wengine walionewa, walionewa si na Mungu, walionewa na mataifa makubwa.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo ustaa wangu mimi kwenye kazi tu, tukiwa huko kawaida, mimi sio star, mimi mtu wa kawaida tu.
Sawa sawa. Baadaye ulikuwa unafanya muziki sana na baadaye ukaja kujikita kwenye production pia. Ilikuwaje ukaswitch pale ama ukasema niongeze hichi kitu?
Mimi production nimeingia ni kwa sababu ya Timbaland na P-Funk.
Mm.
Ndio watu ambao wameniinspire mimi kufanya, yani inspiration imetoka kwao. Yani kwa sababu wanaimba na kufanya production.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikaona naweza kufanya hivi.
Yeah. Kwa mpaka sasa studio bado iko Mbezi. Sasa iko Bunju unahamishia au tatu?
Nina studio tatu.
Kwa jina moja hilo hilo ama?
Hapana.
Mm.
Na Dhahabu Records, na studio 4.12, lakini pia na studio popote ambayo naibeba tu kwenye begi natembea nayo, hata hapa tunaweza kurekodi.
Okay. Okay. Oh. Na wanafanyia watu wengine nyumbani kwa sababu umekuwa husikiki sana ukifanya hizo ma production.
Nafanya production kama unajua Torata Mtaa, Torata Mtaa nimefanya mimi. Nyimbo nyingi bwana nimefanya hivi.
Au tuamini kwa amen na sehemu kati ya ngoma ambazo unazisikiliza.
Amen, Amen ya Mwana FA na kwa hiyo nimefanya ngoma nyingi.
Au tuseme shetani akizeeka anakuwa malaika.
Kwa ajili gani?
Sasa hivi hausikiki na yale manjonjo manjonjo kama ulivyokuwa awali. Sasa hivi unafanya kazi kimya kimya.
Kwa nini? Unajua familia inakuwa kutokana na mkubwa mkuu wa kaya.
Mm.
Kama mkuu wa kaya utakuwa na udhaifu kichwani, na familia yako itakufuata ikiwa na udhaifu katika vichwa.
Mm. Okay.
Mimi na watoto wakubwa sasa hivi.
Kwa kwanza ni miaka mingapi bro?
Huwa nimeshaacha kuzungumzia watoto wangu, nakwambia tu
Ama yuko sekondari sasa hivi kwanza, si ndio?
wa kwanza mkubwa, wa kwanza anaapishwa mwezi ujao jeshi JKT Mafinga.
Ah, sawa, sawa.
Mimi na watoto wakubwa sana, kwa hiyo watoto wangu sitaki wakue wengine wanaingia serikalini wakaona baba yao anajichetua kichaa nini.
Mm.
Mimi ni mtoto ulikuwa.
Sawa sawa.
Nafikiri kama ningetoka na nini nisingejiita Mr. Misifa. Kwa hiyo nakuwa na watoto wangu kuwapa elimu ya kukua vizuri,
Mm.
sio nakuwa na watoto wangu kuwapa elimu ya kuwapotosha, kuambia kwamba haya ndio maisha sasa, kukata viuno huku, kucheza, kujichetua, kuona watu kufanya hivi ni maisha, sio?
Mm.
Yes.
Sawa sawa. Ah, umekuwa kwa muda mrefu sasa umekuwa na hiyo style ya bleach.
Vipi ilikuwaje ukachagua mtoko huo tu? Zamani ulianza na tofauti tofauti
Nafikiri kati ya wasanii wa kwanza kuweka bleach kichwani, hii blonde color.
Okay, no.
Kuna bleach na blonde color. Hii ni blonde color. Kati ya wasanii wa kwanza kuweka ni mimi hapa na TID.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni style ya maisha yangu. Na huwa natoa na badilisha badilisha, lakini haiwezi mtu kunikataza nisiweke kwa sababu ndio maisha yangu yako hivyo.
Sawa sawa.
Ni kama kitambulisho, identity. Kwa hiyo mtu mwingine akiona kitambulisho changu anajua kabisa ni rangi kichwani.
Tumeshuhudia ukiperform sehemu tofauti tofauti. Mimi nimeanza kufuatilia muziki kitambo, na ulikuwa mkubwa kwangu na nilianza hivi hivyo nikiwa mdogo nafuatilia muziki kama ilivyo watu wengine tu. Kuna wimbo nadhani unaitwa ni Consolata. Kuna wimbo unaitwa Consolata. Mara nyingi unapokuwa una perform jukwaani ule wimbo, hasa ukiwa na bendi, huwa umalizi, lazima utacheka sana katikati ya ule wimbo. Nimekuwa nikikufuatilia kwa mara kadhaa ukiperform ile ngoma, unakuwa na hicho kitu. Huwa inatokana na nini?
Ni wimbo ambao kiukweli ni wimbo mzuri, watu wanaupenda sana. Kwanza sijawahi kurekodi Consolata, huwa naimba kwenye live tu. Consolata ni wimbo ambao una historia kweli. Nilikuwa na mpenzi wangu nampenda kweli kabisa, anaitwa Consolata Simbuga, na ni kweli aliolewa na sasa hivi yuko Kongo, yuko na mume wake. Kwa hiyo napoimba ile naimba kwa hisia sana, lakini pia naimba kwa furaha, nafurahia kwa sababu mimi na Consolata tumeshakuwa watu wazima tena, sio kama vile tulivyokuwa kitambo vijana.
Historia yake ilikuwaje hasa mimi hapa zia?
Consolata ni mwanamke mzuri sana. Well, she was so beautiful. No, she is. Bado, she still. Lakini by that time, alikuwa very cute. Mdogo, msichana fulani unajua kabisa yani huyu. Lakini sasa
Soma.
alinizidi miaka mingi. Kwa hiyo hivyo ila hatukuwahi kupata mtoto. Baadaye akaja akaolewa, akawa na maisha yake na mimi nikawa na maisha yangu.
Okay.
Yes.
Naomba kidogo tu kipande cha console. Je,
Hivi kwa nini Konso nimefanya kosa gani? Mimi mapenzi tu ya zamani, hani wanakosa kitu gani? Hivi kwa nini Konso nimefanya kosa gani? Mimi mapenzi tu ya zamani, nani wamekosa kitu gani? Kanifanya nilie na machozi yanitoke, wewe wapi kunikimbie, bali nileke ili machozi yanitoke. Wewe haiwezekani niachane kisa mali alafu wewe na yule. Kumbuka Konso na mimi tumetoka mbali tangu enzi za shule. Yes.
kwa nini ungetaka kurekodi hii ngoma?
Nitaurekodi inshallah.
Tunaomba sana, maana nilikuwa na maswali mengi. Mimi pia kwenye page nilipost kipande kidogo show, alafu nikaulizwa sana, hii ngoma tunaipataje?
Inshallah.
Sasa nikashangaa kwa nini wasije kwenye page ya Dully wakauliza pale kwamba Dully tunapataje hii ngoma? Nadhani mimi niwafikishie wale ambao waliniuliza kwamba watu wanahitaji hii ngoma brother.
Bwana sasa
Unatuambiaje sisi mashabiki zako?
nitabidi rekodi. Unajua muda wa Mungu ni muda sahihi. Inna Allahu maswabirina, kila mwenye kusubiri yupo pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafikiri muda utafikia nitarekodi tu. Yes.
Tattoo nyingi sana kwenye mwili. Ni nini hiyo tattoo na kwa nini hasa ulichagua kufanya hiyo kitu, kujipiga hizo matatu?
Tattoo sijui nini maana yake, na kuuliza ni nini hiyo tattoo ya kujipiga.
Hizo zina tafsiri gani kwenye
Zote zina tafsiri.
Ndio beba tafsiri kubwa zaidi ya
Sawa. Sasa Pancho Latino Mafia tarehe 9 mwezi wa 10 2018 ndio siku tarehe ya Pancho amefariki.
Okay.
Siku ambayo mimi nimeumia, kati ya siku ambazo nimeumia, hii ni siku mojawapo.
Okay.
Na huu ni mzee wangu, ni mwaka wake wa kuzaliwa,
Sax mwenyewe.
tarehe yake.
Okay.
Sofia, huyu ni mama yangu.
Tuachie Sofia tuione. Okay.
December 4th, a star was born. Huyu ni mstari wa Jay-Z. Nimeuiba nimeweka hapa kwa sababu mimi mwenyewe nimezaliwa December 4th kama Jay-Z.
Sasa
Kwa nimechukua hii kipande hapo.
ni appreciate tunaonyesha
Hii hapa Arusha.
Arusha.
Arusha ndio sehemu ambayo mimi na mashabiki wengi. Arusha na Moshi.
Na story yako pia ya Arusha unajua.
Kweli? Ni statua ya hadisia hiyo pale. Hii Arusha ni sehemu ambayo mimi ndio na mashabiki na warafiki wengi, na ndio sehemu ambayo naipenda kwa kweli. Kwa sababu wameweza kunifanya niipende, huyu mashabiki kunipenda.
Okay.
Na pamoja na Kilimanjaro na Moshi.
Sawa sawa.
Ila Kilimanjaro lazima nitengeneze, lazima nichore, nataka kuandika Kilimanjaro.
Taiweka pia. Okay.
Yes. TX Moshi William,
Mzee wetu.
mzee wetu, na ambaye pia ni baba ambaye alikuwa ananipenda sana
Sawa sawa.
katika wanamuziki wa kizazi kipya. Marehemu TX Moshi William Nguli alikuwa ananipenda sana kama mwanaye.
Sawa sawa.
Shebi the Baby Baba Natali, huyu ni rafiki yangu, nishamtaja sana kwenye
Ngoma mengi sana.
Shebi the Baby Baba Natali.
Yango Forever.
Alafu hii Tudo ni best friend.
Tudo.
Yes. Alafu T Miraji, Tindo Miraji. Tindo Miraji, no.
Master T.
T Tindo Miraji. Tindo alikuwa ni kwanza, alikuwa ni mimi nilikuwa kakake mkuu shule huko. Lakini pia Tindwa alikuwa rafiki yangu kipenzi ambaye tunatembea pamoja. Akienda huko ataniita Dully njoo. Yaani kila mtu anafahamu, yani ni mtu wangu wa karibu sana, alikuwa rafiki yangu, rafiki yangu sana, mdogo wangu, mdogo wangu sana. Na mpaka kabla ya kifo chake mimi ndo nilikuwa kama dereva kumpeleka hospitali.
Sawa sawa. Ameshatangulia RIP kwa.
Nimeshatangulia, Allah amrehemu. Yeah.
Hivi ni kweli ulianza Arusha kupiga vitu vile ndo ikawa huko na
No one. Sikuanzia Arusha, pombe.
Yaani vitu vya Arusha ulipigwa vitu gani?
Ni pombe ilikuwa. Nilikuwa mdogo nimekunywa tu pombe.
Okay.
Kunywa pombe nilikuwa bado mdogo. Unajua uzuri ama ubaya, mimi niliweza kuhiti nikiwa mdogo, bwana mdogo sana.
Miaka 18 sio mchezo.
Kwa hiyo nimekutana na vitu vingi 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 vingi, japo vingi sio vibaya.
Kwenye umri mdogo.
Sio vibaya sana, lakini nimekutana vya kunifunza tu.
Okay.
Yes. So
Vijana ambao sasa hivi wanaingia kwenye muziki, we kama kaka unawafunda nini?
siwafundi kitu kwa sababu wenyewe wajuaji. Kuona mfunza mtu mjuaji anaelewa nini?
Mimi lakini ni wajibu wako kuwakanya, ni wadogo zako.
Hivi ngoja kwanza. Unaweza kumfunza mtoto kijana leo.
Si mdogo wako. Mimi ni mdogo wako bro.
Utajichosha.
Mimi ni mdogo wako.
Utajichosha. Utajichosha.
Unatuachaniza.
Okay, sawa. Wawe na heshima, waheshimu kila mtu. Ustaa ni cheo cha muda sana kama hutokiheshimu.
Okay.
Ustaa ni cheo cha muda kama hautoheshimu, lakini kama utaheshimu ustaa na ukafata miiko, ni cheo cha muda mwingi sana, kitakulinda. Kwa hiyo wanachotakiwa kulinda ustaa wao kwa kuwa karibu na kila mtu, upendo, furaha, kuto kuonyesha dharau kwa watu. Hiyo tu
Okay, brother, tunashukuru sana kwa time yako.
sana. Naitwa Prince Dully Sykes, brother man. Asanteni sana kwa kuangalia na kunipa sikio lenu kwenye hichi kipindi cha Bongo Project. Lakini kama nilivyosema bro kwamba mnabidi mwende kusubscribe, kucomment na ku like.
Like.
Kwa hiyo kazi kwenu. Asanteni sana.